Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana sana kwa kuwatoa wazazi wangu salama, kuitoa familia yangu salama kwenye ajali hii. Nasema namshukuru Mungu sana, sababu si jambo jepesi wala si jambo la kawaida, kwa sababu nimeona ajali nyingi, tumeona ajali nyingi ambazo watu walifia pale pale. Nimeona ajali nyingi ambazo watu walikatika katika viuno, mikono, mili, vichwa pale pale. Lakini hii kutokea na wazazi kutoka salama na ndugu zetu kutoka salama, nasema namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana sana, namshukuru Mungu sana, sio kidogo sana, kwa sababu si kawaida. Adui shetani alizamilia kuua moja kwa moja, alizamilia kuua moja kwa moja, maana yeye anaga utani hatani kwenye kete atakayorusha hatani. Lakini wazazi kutoka salama, ndugu zetu kutoka salama, wakiwa hajafa hata mmoja wala kukatika katika hata mmoja, nasema namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, sio kidogo, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Jua shetani yeye huwa anarusha kete ambayo anajua hii ni ya mwisho, namaliza mchezo moja kwa moja. Lakini kwa hii kutoka salama, sema namshukuru Mungu sana. Hakika damu ya Yesu inanena mema, imenena mema na iendelee tu kunena mema. Hakika damu ya Yesu imewafunika wazazi wetu, imewafunika ndugu zetu na iendelee kuwafunika sana katika safari itakayoendelea na namna nyingine mbalimbali. Hakika damu ya Yesu izidi kufunika sana. Ni jambo ambalo nasema mimi namshukuru Mungu sana kwa wao kutoka salama. Namshukuru Mungu sana, sio kidogo. Namshukuru Mungu sana. Ni jambo ambalo nasema huyu Mungu mwe. Namshukuru Mungu sana, namshukuru yani mpaka maneno ya kuongea ya kushukuru yananiishia zaidi zaidi tu ya kusema namshukuru Mungu sana, na damu yake inenayo mema iendelee tu kunena sana, iendelee tu kunena sana, iendelee tu kuwafunika wazazi sana, iendelee tu kuwafunika ndugu zetu sana. Yani some andiko hapa katika Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 13 unasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Mimi hapo niseme gari. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu. Mimi niseme likawaua ama likawavunjavunja. Hakika damu ya Yesu ni imefunika. Mtu wa aina yoyote akiangalia anasema hakika ni Mungu tu. Anasema hakika kutoka salama ni Mungu. Mtu wa aina yoyote, kimchukua mtu wa aina yoyote akaona akatazama, anasema hakika ni Mungu tu. Hakika wao kutoka salama, wazazi kutoka salama, ndugu zetu kutoka salama, wakiwa hawajakatika, hamna aliyevunjika vunjika, kiwa hamna aliyekufa. Nasema namshukuru Mungu sana. Damu ya Yesu iendelee sana kuwafunika. Hakika damu ya Yesu iendelee sana kuwafunika wazazi wetu, iendelee sana kuwafunika ndugu zetu katika mapambano yatakayokuwa yakizidi kuendelea. Hakika damu ya Yesu iwafunike. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana wao kutoka salama. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Yaani sina lingine zaidi ya kusema namshukuru Mungu sana. Hili namshukuru Mungu kwa hili, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, yani namshukuru, namshukuru sana. Wao kutoka salama. Wao kutoka salama, wazazi kutoka salama, pia ndugu zetu katika imani kutoka salama. Sema namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Kiangalia katika Zaburi 124 ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 8, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Kiangalia pale chini kabisa, ngoja nimalize moja kwa moja pale 4 anasema, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo maji yafurikayo yangalipita juu yetu. Na ahimidiwe Mungu, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu ukatika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kiangalia pale tena katika Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Namshukuru Mungu sana kwa wazazi kutoka salama. Namshukuru Mungu sana, yani moyo wangu unashukuru sana. Maneno yangu yanashukuru sana, yanamshukuru Mungu sana. Kiujumla namshukuru Mungu sana. Naomba tu kwa Mungu, Mungu awape wazazi maisha marefu sana, na wengine wakaweze kusaidika kwa kuishi kwenu wazazi, wengine wakaweze kusaidika kama mimi nilivyosaidika kwa kakipande fulani. Nasema damu ya Yesu iendelee kuwafunika, iendelee kunena mema sana. Hakika damu ya Yesu ilikuwa imefunika kwenye hili tukio, kwa sababu bila ya damu ya Yesu kufunika, tusingekuwa na wazazi leo hii, tusingekuwa na ndugu zetu leo hii. Hakika damu ya Yesu imenena mema, hakika damu ya Yesu imefunika na iendelee sana kuwafunika ndugu zetu na wazazi wetu. Namshukuru Mungu sana, namshukuru, yani namshukuru sana, sio kidogo. Namshukuru sana, namshukuru Mungu sana, namshukuru sana, namshukuru, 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 namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nasema hakika damu ya Yesu iendelee kuwafunika, hakika damu ya Yesu iendelee kuwafunika, iwafunike wazazi wetu, iwafunike ndugu zetu. Hakika damu ya Yesu iendelee kuwafunika katika safari zitakazoendelea na mapambano mengine yatakayoendelea.
Namshukuru Mungu sana kwa kutoka salama. Hakika shetani alizamilia. Shetani hakuwa na utani, shetani hakuwa na mzaa katika hili. Hili alizamilia, hili alikusudia. Hakika damu ya Yesu imefunika, damu ya Yesu imenena mema. Hakika Mungu kaokoa sana, Mungu kawasaidia sana wao kutoka salama, kwa sababu tumeshuhudia ajali kadha wa kadha zilizotokea. Hata wewe unaweza ukawa ni shahidi kwa ajali kadha wa kadha zilizotokea. Kuna watu hawakutoka salama, kuna watu walikatika katika mikono, miguu, vichwa, viungo. Lakini kwa hii zazi kutoka salama, nasema hakika kweli Mungu ni Ebeneza. Hakika kweli Mungu ni Ebeneza. Hakika kweli Mungu anaokoa. Hakika kweli Mungu ni Mwokozi, anaokoa. Hakika kweli Mungu anaokoa. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Yaani maneno ya kuongea ni machache kuliko vile ninavyoshukuru, kuliko vile ninavyomshukuru Mungu kwa wazazi na ndugu zetu kutoka salama. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Sina lingine zaidi ya kusema Mungu ashukuriwe sana katika hili, ashukuriwe sana katika hili. Hakika Mungu ni Ebeneza, hakika Mungu ni Ebeneza, hakika Mungu kaonesha uwezo wake na nguvu yake. Hakika Mungu kaonesha msaada wake kuwaokoa wazazi katika hii ajali, kuwaokoa ndugu zetu katika hii ajali. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Moyo wangu unashukuru sana. Hakika kiujumla, maneno yangu, akili yangu inashukuru sana. Inamshukuru sana Mungu kwa wazazi kutoka salama, kwa ndugu zetu kutoka salama. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.